Dodoma tunaungana na mwanamichezo Nasibu Mkomwa ambaye anaungana nasi kwa taarifa zaidi ya kilichojiri uwanjani hapo.
Priska Kishamba, huu ni uhondo wa ligi kuu soka Tanzania bara, na huu ni mwezi Oktoba, mwezi wa kutoboa, na Simba Sports Club wamefanikiwa hii leo kutoboa na kuondoka na alama tatu za mchezo kati yao dhidi ya Dodoma Jiji Football Club, mchezo ambao umepigwa hapa katika dimba la CCM Jamhuri. Baada ya dakika 90 kukamilika, nimepata nafasi ya kuzungumza na walimu wa timu zote mbili. Nimezungumza na mwalimu wa kikosi cha Dodoma Jiji Football Club Mbwana Makata, amesema sababu kubwa ya kushindwa mbele ya Simba leo ni kadi nyekundu ya Anwar Jabir ambaye aliipata kunako kipindi cha kwanza baada ya kumchezea vibaya Kennedy Juma ambaye amekimbizwa hospitali baada ya majeraha makubwa ambayo ameyapata katika mchezo wa leo. Naye kocha msaidizi wa Simba Sports Club Suleiman Matola amesema ushindi wa leo ni muhimu kwao na walikuwa wana uhitaji.
Moja ya game strategy yetu kwenye hii game ilikuwa tuataki kwa haraka na kuto kuwapa Simba nafasi ya kuweza kuenjoy game, na hii ilitokea hafu ya kwanza kabla ya red card, na baada ya red card tukaweza kubadilisha game strategy kwa kutumia counter attack na kukaba low pressure ili tuweze kufanya mashambulizi, na wao wakaona uwezekano wa kuweza kupenetrate ni mdogo, wakawa wanatumia high ball na kuongeza mastriker, at least ndio nao imeweza kuwasaidia kutokana na goli ambao wamepata. Lakini kwa jumla game ilikuwa ni nzuri na yoyote tu leo angeweza kufungwa.
Licha ya mwalimu kwamba umepata red card ya Anwar Jabir, lakini hukuonekana kwamba waamrisha vijana wako sasa waanze kukaba ama kuzuia. Unaonekana bado ulikuwa unafungua, labda ulikuwa unaona kama ilikuwa inawezekana bado.
Ya kilikuwa kinawezekana kwa sababu strategy tulikuwa tunafanya ni low pressure na kufanya counter attack, na pale kwenye uwezekano hakuna counter attack, basi tu possess ili tuweze kutengeneza nafasi, na ndicho kilichokuwa kinatokea.
Kuweza kudominate game na kuweza kutengeneza nafasi na kupata matokeo. Game mbili hizi zimetupa picha nzuri kwa ajili ya maandalizi ya kimataifa. Kwa hiyo tuna muda kidogo, kwa hiyo nafikiri tumejua tuna sura gani ya ligi yetu na tunaenda kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo nafikiri tutakuwa tuna mwenendo mzuri katika mashindano haya. Kuna ingizo zimetoka, kuna ingizo zimeingia. Kwa hiyo sio kazi rahisi, lakini nashukuru Mungu, ukiangalia hata leo game haikuwa rahisi na tumecheza vizuri. Taratibu taratibu, nafikiri tutakuja katika system yetu na hatimaye mashabiki wetu watapata furaha.
Baada ya mchezo wao dhidi ya Biashara ambao ulipigwa pale katika dimba la Karume Mara, Biashara United walipewa zawadi ya milioni 10 baada ya kuondoka na sare mbele ya Simba. Na hapa Dodoma waliahidiwa shilingi milioni 15 kama watashinda, lakini milioni 10 kama watatoka sare dhidi ya Simba Sports Club na mbunge wa jimbo la Dodoma Mjiji Anthony Mavunde, aliyekuwa mtendaji mkuu wa zamani wa Simba Sports Club ambaye kwa sasa ni mshauri binafsi wa mwekezaji wa Simba Sports Club Magori. Hizi ahadi ambazo zinatolewa na viongozi mbalimbali wa serikali zinaharibu soka la Tanzania na wanaharibu mchezo wenyewe.
Timu yetu ni nzuri na hatuna sababu ya kupaniki, nishaambia watu. Na kwa kweli huu mchezo walikuja kucheza wenzetu sio mchezo wa kiungwana, kwa sababu huu ni mpira tu. Sasa watu mambo wanacheza faulo, wanacheza vipepe, wanakanyaga watu, haileti maana. Na pia kipindi cha kwanza mpira umechezwa muda mfupi sana. Ukiangalia zile incidents ambazo watu wameumia na kutibiwa ni kama zaidi ya dakika 10 hivi, lakini sasa muda ukuongezwa, kwa hiyo haileti maana nzuri. Hata kipindi cha pili mpira umesimama sana, lakini zimeongezwa dakika 5 tu. Kwa hiyo nasema jamani, huyu kuikamia Simba tu, sijui watu wanaagiza mahela, sijui wakuu wa mikoa, wa wilaya, sijui watu gani, wacha mchezo mpira tu, maana mipira inakuwa inavurugika hivi. Watu wanatumia nguvu nyingi sana, wameahidiwa pesa lakini uwezo hamna, basi watumia nguvu. Marefa wasiruhusu vitu kama hivi. Kennedy ameumia sana, na hao mabeki wao wote walikuwa wanaruka na mikono, na hii ni makusudi. Sasa kwa nini uruke na mikono? Ni makusudi kabisa, sio mchezo wa kuungwana.
Hivi hizi ahadi ambazo zinatolewa na viongozi wa mikoa ama wabunge zinalisaidia kweli soka letu la Tanzania?
Haisaidii chochote, kwa sababu msoka ni ufundi tu. Motisha iko sawa, lakini sasa ukimotisha usimotishe kwa timu moja tu. Akija Azam wamotishe, akija Biashara wamotishe, lakini unasubiria aje Simba tu ndio wamotisha. Ndio maana mpira inakuwa fujo. Msoma kule ilikuwa fujo, watu mpaka wamepigwa mawe. Hapa leo fujo kwa mechi za Simba tu, sio ungwana, sio ungwana kabisa, inaleta taharuki kwenye mpira.
Lakini kwa upande wa muasisi na mtu ambaye aliifanikisha timu ya Dodoma Jiji kupanda ligi kuu soka Tanzania bara, aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Dodoma Godwin Kunambi, amesema wao wameshindwa kuondoka na alama tatu katika mchezo wa leo, lakini mchezo walicheza vizuri mbele ya Simba, na akasema kadi nyekundu ndio ambayo imewagharimu katika mchezo wa leo.
Simba wamecheza na refa, sisi tumecheza uwanjani na watu wameona, mashabiki. Mpira huu wa leo Simba wamecheza na refa, sisi Dodoma Jiji tumecheza uwanjani. Kama unaona kadi nyekundu ile, hakuwa na sababu ya kadi nyekundu. Na utaona mchezo mpaka mwisho, vijana wamecheza vizuri sana. Kwa hiyo game kama hii, mimi niwaambie, yani ilikuwa Simba walowe leo. Lakini kwa sababu tulikuwa na mapungufu ya mchezaji mmoja, ndio wakateka advantage. Lakini so kimsingi vijana wako vizuri na sisi usajili wetu ni vijana wa Kitanzania. Narudia kusema Simba wana wachezaji wengi kutoka nje ya nchi, kuna Kongo, watu mbalimbali. Lakini sisi tunasajili vijana kutoka ndani ya Tanzania. Ni wa Tanzania. Lakini game imeonekana mpira Dodoma Jiji tumecheza. Simba walikuwa wana roho hapa leo. Wamshukuru sana refa, na narudia kusema Simba wamecheza na refa, sisi tumecheza uwanjani.
Priska Kishamba, Simba Sports Club imetoboa kwenye siku ya kwanza ya mwezi Oktoba baada ya kuondoka na alama 3 na kufikisha alama 4 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara baada ya sare dhidi ya Biashara United. Nitarejea tena kwa mara nyingine ambapo nitarejea na Falhani Kiham pamoja na Edgar Kibwana kueleza kile ambacho kimetokea ndani ya dakika 90 katika mchezo ambao umepigwa hapa katika dimba la CCM Jamhuri Dodoma.
Sisi tunaita Oktoboa, lakini wengine wanaita Oktoba. Sisi tunaamini Oktoba ni miongoni mwa miezi ambayo itakufanya uweze kutoboa dili zako nyingi, vitu vyako vingi, hasa mipango yako ya kimafanikio. Tunaamini huu ndio mwezi ambao utakwenda kuifanikisha. Simba ni miongoni mwa watu ambao wameanza vizuri Oktoba, ambayo kwetu Clouds Media tunaita Oktoboa. Siku ya kwanza ya mwezi wa 10, ushindi wa kwanza kwa msimu mpya, mchezo wa pili, ushindi ambao ulikuwa ni muhimu. Haukuwa lazima, lakini ulikuwa ni muhimu. Tungesema lazima kama wangestahili kushinda wao, lakini kwa sababu walikuwa wanacheza na timu ambayo nayo ina haki ya kushinda, basi ni ushindi muhimu. Kiemba, mechi ilikuwa nzuri. Dodoma bahati mbaya ilikuwa upande wao, wamepata kadi nyekundu mapema dakika za mwisho kipindi cha kwanza. Anwar Jabir, kadi ambayo ukiniuliza mimi alistahili, kwa sababu alicheza madhambi, aliruka katika mlengo ambao haukuwa kiungwana, dhamira haikuwa nzuri ukitazama namna ambavyo ilikuwa. Kwa alistahili kadi nyekundu ambayo iligharimu timu. Mnapocheza pungufu dakika 45 nzima, ni timu chache sana, sana ambazo zimefanikiwa kuweza kutoboa kwenye engo hiyo. Kiemba, mchezo umeuona, unauzungumziaje na wapi ambapo unaamini pengine leo pameamua matokeo?
Mchezo ulivyo ulikuwa ni matarajio, kwa maana kwamba Dodoma wamekuwa wakiwa wakorofi sana kwenye uwanja wao wa nyumbani, na ukiangalia mwanzo mwanzo mwa ligi timu nyingi zinakuwa zinakuja kutumia nini wametoka kufanya kwenye pre-season. Unakuta wachezaji fizikali wana fiziki ya kutosha, kwa hivyo wanaweza kushindana hasa kwenye viwanja ambavyo vinahitaji ushindani zaidi wa nguvu kuliko maarifa, kwa sababu mwisho wa siku ni kiwanja ambacho sehemu ya kupiga one touch utapiga touch 3 4. Kwa hiyo hata kama mtu alikuwa mbali anaweza akawa amefika na kuondoa ile hatari. Lakini pia ni kiwanja ambacho plani inakuwa ni tunawezaje kutoa mpira kutoka eneo la kwanza, la kuanzia la kwetu la eneo la defense kupeleka kwenye eneo la concentration ambalo ndo la kwetu la kumalizia. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinakuwa sasa ni nani atakuwa na uwepesi wa kuwahi zile second ball ambazo zinapatikana. Kwa hiyo nadhani pambano lilikuwa linaonekana yoyote anaweza kupata matokeo, na kadi nyekundu kisha kuwa pungufu, kuna kitu kinaweza ikawa kinakosekana. Ukiangalia ni mchezaji ambaye anategemewa na timu. Mshambuliaji sio mara nyingi sana kupata kadi nyekundu, yani inatokea bahati mbaya kama hivyo leo ambavyo wameenda wamegongana hewani. Ukiniambia mimi ilikuwa ni makusudi, nitakuwa sina nafasi ya kusema ni makusudi. Utajua ni kama mshambuliaji anaruka huku akijiprotect, hawezi kuruka kama vile Masai anaruka amepandisha mori, kwamba mikono iko chini anaruka, hapana. Kwa hiyo kwa tafsiri ya mwamuzi ni kwamba amempiga kiwiko,
Ndio.
na mwamuzi mwisho wa siku ndo ameachiwa, tafsiri yake ndo inapelekea tukio. Yani anaweza mtu akakupiga ngumi, lakini mwamuzi akatafsiri kwamba hujapigwa
Hujapigwa na ikabaki hivyo.
na ikabaki hivyo, usipewe kadi.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo mchezo umekwisha. Kilichoamua ni quality ya wachezaji wa Simba, kwa maana ni mpira ambao umeguswa na watu wawili, mtu wa tatu ameenda kumaliza.
Kabisa.
Unaona accuracy ya Manula kutoka golini kupiga pasi moja ambayo imeenda kudunda mbele ya Mugalu. Mugalu na yeye kwa ule ukomavu wake akaona mimi siwezi kufanya kitu chochote.
Zaidi ya kuongeza kuna mwenzangu anakimbia yuko free, ambao inawezekana kwa mchezaji ambaye sio mkomavu angeweza kulazimisha yeye aanze kuingia nao kwenda kwenye box tu, ambacho inawezekana na nafasi ingepotea. Kwa mimi nadhani nilitegemea mchezo ambao ulikuwa mgumu, lakini quality ya wachezaji ndio ilikuwa inaamua mchezo na ndio kilichotokea.
Priva, ni kweli Dodoma inaonekana ni kama waliukamia mchezo sana
Wakati fulani hizi timu ndogo zinapocheza na timu kubwa, alafu kimbinu timu kubwa zikashindwa kucheza kama ambavyo wamekuwa wakicheza kwa Mkapa, tunatumia kwamba wamekamia. Lakini neno sahihi kwangu ambao naweza nikalitumia ni kwamba walitumia zaidi juhudi, walitumia nguvu kubwa, walipambana. Na Dodoma si timu dhaifu sana, ni timu ya daraja la kati ambayo ina wachezaji wengi wazuri. Na kilichotokea leo ni kwamba game plan ya Dodoma ya kucheza kwa kufika, kama naweza nikatumia lugha hiyo, kwamba kila eneo ambalo mpira ulikuwa unakwenda lazima wafike, ilikuwa ni nzuri. Lakini matumizi ya nguvu yalizidi wakati fulani, na ndio maana tumeona wachezaji wengi wa Simba waliondoka, sababu tatu za kulazimisha. Salmin Hoza ni kijana ambaye alipambana. Upande mmoja wa shilingi alikuwa sahihi kwa ajili ya kuipambania klabu yake, lakini upande wa pili alikuwa na athari mbaya kwa upande wa timu pinzani. Na mimi naamini mchezaji ambaye alipaswa kuondoka leo mapema katika mchezo ule alikuwa ni Salmin Hoza, na tofauti na Jabiri ambaye amekuja kupewa kadi nyekundu ambayo Kiemba, kama ulimwangalia vizuri mwamuzi, lile tukio hakulia tafsiri hata kama ilikuwa ni faulo mwanzoni. Baada ya kuona mchezaji ameanguka na garagara ndo akarudi kuja kumwangalia. Nadhani ukubwa wa tatizo ndio ulompelekea mwamuzi akaliona kwamba tatizo lilikuwa ni la red card. Lakini namna alivyocheza ulikuwa ukiangalia kwa kawaida ulikuwa unaona kama ni mtu aliruka tu kawaida, akaucheza labda mpira, ila kiwiko chake kaenda kampiga mtu usoni. Lakini ukubwa wa tukio ndio limeonyesha kwamba alichokifanya kilikuwa ni kibaya zaidi. Kwa hiyo naweza nikasema walikuwa na game plan nzuri ya kupambana na Simba, kutibua mipango ya Simba, lakini matumizi ya nguvu yalikuwa ni makubwa zaidi kuliko ambavyo football tumeizoea. Ingawa hiyo pia kwenye football Kiemba ni plan. Kuna makocha amekuwa akicheza hivyo, kina Jose Mourinho, kina Diego Simeone, ni makocha ambao wanatumia excess kubwa kwenye nguvu. Unajua wakati mwingi sisi tunaamini kwamba mpira unaochezwa na Simba ndio mpira official, kwa sababu wao wanapiga sana pasi, wanapiga kanzu, wanafanya nini. Huo ndio mpira ambao unapaswa kucheza hivyo. Hatuamini kwamba kuna wengine wanaweza wakaja na game plan ya kutibua plani zako wewe. Kivipi? Tunatumia nguvu, na kwenye mpira nguvu inahitajika, ingawa isizidi. Sasa kwa bahati mbaya kwa Dodoma leo niliona kama ilizidi. Inawezekana kweli motisha nje kuna milioni 10, si milioni 15, inaweza ikawa imewatibua wachezaji nyongo kwao, wanaipambania. Wanafika stage kwamba wanasahau kwamba hawa ni wachezaji wenzetu ambao baada ya mechi hii wana mechi nyingine, achilia tu mechi nyingine, wana maisha mengine baada ya hapa.
ya kucheza.
Kwa mfano kama faulu aliocheza Salmin Hoza kwa Lwanga, kwangu mimi ilikuwa faulu mbaya sana. Nakumbuka faulu aliwahi kuchezewa Neymar katika mashindano ya World Cup, akaumizwa uti wa mgongo. Mtu anaruka, huna uhakika wa kucheza ule mpira, hakuwa katika eneo la hatari ambalo akiucheza ule mpira kuna madhara kwa timu yako, unakwenda unamchezea rafu ya makusudi ambaye mtu ameruka unamgusa kwenye uti wa mgongo. Kwa hiyo kuna excess ya matumizi ya nguvu ambayo niliona kwa upande wa Dodoma, na ni timu nzuri tu ambayo nadhani wangecheza mpira mzuri wangeweza kufanikiwa, lakini kwa kuwa waliamua kuchagua plani hiyo, Priska,
Kimentality hawezi, yaani Dodoma mentality wako chini kwa Simba. Kwa hivyo unapotaka kupambana na Simba ni lazima
nguvu.
upandishe uwezo wako na uwajibikaji. Kwa hiyo sasa pale ndo inapoonekana unacheza rafu.
Nimeona maoni mengi sana kwenye mitandao. Nimeona interview baadhi, watu wakijaribu kulaani kitendo cha ahadi iliyotolewa. Ni mara ya kwanza hizi ahadi kutolewa.
Kwanza mimi
Kwa nini malalamiko?
sioni kama kuna shida.
Kwa sababu hazijaanza leo.
Yaani ahadi haiwezi kupelekea timu kufungwa au kushinda.
Kwa sababu ahadi hazichezi.
Hazichezi.
Sahihi?
Kwa hiyo kama wachezaji hawana uwezo, hata uwawekee, ukiwaambia bana kila mtu hapa mechi ikiisha kuna milioni 100 kila mtu, hawezi kushinda.
Anachukua 5. Hawezi.
Kwa hiyo ile ni sehemu tu ya kuongeza hamasa ya mchezo, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu anajua kwamba wachezaji wa Dodoma Jiji hawako level moja na wachezaji wa Simba. Kwa hiyo unawezaje kupambana nao?
Ni kupandisha level ya wachezaji kwa morali na hali ya uhitaji zaidi wa mchezo. Ili nao waweze kurise performance yao na kufika level moja, kitu ambacho ndio ambacho leo kilifanyika.
Kilitokea.
Na sio vitu vya ajabu. Simba wakicheza na Ahly wanaahidiwa pesa.
Wanaahidiwa.
Wanaahidiwa.
Stars wakicheza na timu kubwa wanaahidiwa pesa.
Wanaahidiwa pesa. Kwa hiyo ni vitu mimi
KMC waliwafunga Yanga, waliahidiwaga pesa eh?
Na walipewa milioni 20.
nadhani tu ni tunapofikia
Ama inategemea ametoa nani ahadi kwa nani?
level ya Simba na Yanga, yani ni afadhali mtu ambaye ana degree hata moja anaweza akangamua japo mapungufu madogo.
Au unaweza ukamchukulia tu ni oya oya, okay, acha aongee.
Yani lakini ukimsikiliza mtu ambaye unadhani amepoteza good years darasani, alafu ukamkuta ana complain kuhusu timu yake anaoipenda, yani unashindwa kuelewa huyu bwana ni mimi nayemjua,
Na kwa nini una complain mtu kupewa kwa sababu mtu kama Anthony Mavunde ambaye ni miongoni mwa walezi wa klabu ya Dodoma akitoa leo ahadi kwa timu yake unashangaa nini?
wakati wewe huwa unaahidi.
Mtu kama Ally Hapi ambaye ni yuko wapi Musoma Simaro kwa mkoa akitoa ahadi kwa klabu ya Biashara unashangaa nini?
Mimi inawezekana labda kuna kushangaa. Mimi hofu yangu ni kwamba hii kitu haijaanza leo. Ama inategemea amesema nani kwa nani.
Yani miaka nenda rudi, yani toka mimi nacheza hadi
Watu wanapewa.
zipo, na mimi huwa toka nacheza hizo timu ndogo kuna ahadi. Yaani kuna wakati mmeweza kuwa mnacheza mechi na labda mnacheza na Simba, mnashangaa tu kuna ahadi zipo, mnaambiwa tu bana kuna mdau amejitokeza ametoa ahadi, lakini hamwambiwi ni nani, lakini mnaambiwa mzigo huu hapa, mkishindwa unarudi.
Ndio. Na mkishindwa unarudi.
Na ukishindwa unarudi, lakini mkishinda mnaupia karata pale, kila mtu anachukua cha kwake.
Na baadaye kama timu yako ina uwezo, kwa mfano leo tumeona hao wengine wamepewa ahadi, si ndio? Simba wameenda wameshinda licha ya kwamba wamepewa ahadi. Kwa hiyo ungecomplain labda kama ungefungwa na ungeamini kwamba ahadi hii labda ina athari kwa upande mmoja, kwa sababu najaribu kutengeneza
Ahadi
Hata kama unafungwa, yani
hisia.
kwani ukifungwa Priva?
kwani wewe ukifungwa wewe ni nani usifungwe?
Yaani
Mimi nahamasisha timu yangu ikufunge.
Nazungumzia sasa kupata legitimacy ya kulalamika.
Sasa wewe ukifungwa unapata nini?
Yaani mimi sizungumzii kwamba unacholalamika ni sahihi.
Yaani hapo Priva hakuna legitimate yoyote ya mtu kulalamika. Kwa sababu unachotakiwa wewe dili na timu yako na mimi na dili na ya kwangu.
Konsani inakuja hapa kama nimemsikia vibaya Magori. Anasema unapotoa ahadi ya kwamba uifunge Simba, hiyo timu ikicheza na Yanga utatoa ahadi namna hiyo.
Sasa inategemea na nani na uwezo. Inawezekana mechi hiyo imefika hauna hela, unafanyaje? Kwa sababu hata mwanao sio mitihani yote umemwahidi.
unaruhusiwa. Yaani
Kuna ile mitihani ya kumaliza ndo bana, ukipasua hii nitafanya 1 2 3.
mwambia hii nitakupa.
Kuna mitihani mingine ya darasani tu unaiacha inapita.
Lakini pia wakati fulani tusilazimishie watu furaha kwamba nifurahie ushindi wa mechi ipi, kwa sababu at the end of the day ni mpira, ni burudani.
Alafu mtu anayetoa ahadi sio kwamba ni official wa timu. Yaani ni furaha yake. Yaani ni sawa na mtu kuamua leo bana ameleta bendi iburudishe. Kwa hiyo leo furaha yangu mimi ni kuona timu hii inaishinda timu ya Priva.
Bas.
Ni kama baba anavyopeleka chakula nyumbani.
Mimi nafurahi. Kwa hiyo sasa kuna mechi timu mimi nayoipenda nawezaje kutoa ahadi ifungwe?
Twende Dodoma tukasikie maoni yao. Dakika 90 za Dodoma Jiji dhidi ya Simba. Nasib Farhan na Edgar Kibwana.
Ndiyo Priska Kishamba, nipo pia na Falhani Kiham, Edgar Kibwana ambao kwa dakika 90 ambazo wamezitazama hapa katika dimba la CCM Jamhuri watakuja na tathmini yao nini ambacho kimetokea. Farhani Kiham, dakika 90 Simba wanaondoka na alama tatu katika mchezo ambao umepigwa hapa katika dimba la CCM Jamhuri, licha ya maumivu makali ambayo wanaondoka nayo. Wachezaji wao kadhaa wameshindwa kuendelea na mchezo baada ya kuumia. Hii inaashiria nini? Ni ligi imekuwa ngumu ama kuna sababu nyingine ambayo imepelekea mchezo wa leo kuwa mgumu kiasi ya kwamba Simba wamefurahia ushindi huu kana kwamba wameshinda ubingwa?
Type ya mechi ilikuwa ngumu sana Mkomwa.
Very aggressive, watu walikuwa wanapambana kuhakikisha kwamba timu zote mbili zinapata matokeo. Kwa hiyo nafikiri issue ya majeraha yoyote anaweza kapata kwenye game yoyote, lakini ni issue ya aggressiveness. Wachezaji walikuwa wanapambana sana, walikuwa wanafika sana kwenye miili, kwa hiyo ilikuwa inapelekea wachezaji wengi kupata majeraha na karibia wote wamepata majeraha ambayo yalikuwa ni contact ambayo imetengenezwa kwenye kuwin mipira.
Na pengine namna ambavyo umeiona ikicheza leo Simba na namna ambavyo imecheza Dodoma Jiji. Dodoma Jiji licha ya kadi nyekundu ya Anuari Jabil, lakini bado wakaonekana wanafunguka na wanacheza mpira na wanahitaji bao.
Jana nilikwambia kitu Nasib kwenye Sports Extra na leo kwenye ile game nikakwambia kwamba ni game ambayo Simba atapata ushindi wa bao 1-0 ama sare ya 0-0 kama unakumbuka vizuri. Nilikwambia hivyo kwa sababu ni game ambayo kwenye sare nilikwambia Dodoma na Simba wanafanana sana kwenye aina ya uchezaji. Kwa hiyo kama Dodoma watakuwa na determination nzuri na spirit wanaweza wakapata sare. Lakini bahati mbaya sana Anwar Jabil hakuweza kumaliza game baada ya kupata kadi nyekundu. Ndio hiyo ambayo determination ambayo tunaizungumza ni makosa kawaida kimchezo. Wakaja kupata bao 1-0 kwa sababu ya kadi, ukiachana na kadi nyekundu, lakini pia quality gap. Simba wana quality ya wachezaji wakubwa. Tazama wanatoka kina Tadeo, anaingia Meddie Kagere, Chris Mugalu yupo kwenye kikosi, John Bocco yupo ndani pia. Kwa hiyo ukiwa na washambuliaji watatu ambao wote wako katika ubora wa hali ya juu, unategemea lazima waweze kupata matokeo. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa katika tactical angle wameweza kupata matokeo. Ilikuwa ni game nzuri sana. Dodoma amecheza vizuri na binafsi nimpongeza mwalimu Mbwana Makata Nasib. Dakika zaidi ya 40 unacheza pungufu, lakini akuondoka kwenye game plan yake. Alikuwa anacheza kwa kushambulia muda wote akiamini ndio njia pekee ya kujilinda dhidi ya Simba. Nafikiri ulikuwa ni ushindi muhimu wa Simba siku ya leo, haswa katika kipindi ambacho ilikuwa ni kigumu kidogo.
Labda pengine hizi ahadi ambazo zinatolewa na viongozi wa soka na wa serikali pia, umemsikia Magori namna ambavyo amesema hizi ahadi zinakwenda kuharibu kwa hivi sasa soka letu Tanzania kwa sababu hazisaidii kitu chochote. Pengine kwa namna ambavyo wamecheza Dodoma Jiji, watu wengi wanaamini kwamba ahadi ambayo waliahidiwa na Anthony Mavunde ambaye yeye ni mbunge wa Dodoma mjini ya kwamba wakitoka sare ni milioni 10, wakishinda ni milioni 15. Hii inasaidia kweli na unakubaliana moja kwa moja na Magori?
Mimi napishana kidogo na mzee Magori, ni mzee wangu, tunaheshimiana sana, lakini nafikiri aliyetoa ahadi ya Biashara United ni mkuu wa mkoa wa Mara, Ally Hapi. Sio kosa kwa mtu kuhitaji vijana mkoa wake wafanye vitu vizuri. Kuna mimi ni mwalimu, kuna namna ya kumchagiza mwanafunzi afanye kitu bora. Mojawapo anasema ni reinforcement. Kuna negative reinforcement na positive, kwamba ukishinda, ukifaulu nitakupa hiki. Na ndio maana mwisho wa mwaka wanafunzi wanapewa madaftari, peni na nini, ni reinforcement kwamba natakiwa mfanye kitu kizuri. Kwa hiyo mkuu wa mkoa wa Mara alikuwa anajaribu kuwapa motisha vijana wake wapate matokeo, kwa sababu hakuna mkuu wa mkoa ambaye anahitaji Premier League katika mkoa wake. Dodoma pia mbunge anajaribu kuwapush vijana wake kwa sababu football ni sehemu ya nyanja ya kiuchumi kwenye mkoa katika jimbo lake. Kwa hiyo wanafanya ni reinforcement kuwapa motisha wachezaji wao. Hawa ni watu wa nje. Hata watu wa ndani kwenye vilabu akina Mzee Magori, viongozi wa Yanga wanatoa bonus na allowance kwa wachezaji wao. Lakini hawa ambao ni public figures, ambao ni wanasiasa, viongozi wao wanasema wazi, kwa sababu wao hawako katika system ya mpira. Kwa hiyo bana, mkipata matokeo nitawapa motisha fulani. Kwa hiyo si mbaya na haiwezi kuharibu mpira. Kikubwa ni focus ya wachezaji iwe nzuri ili iweze kuzipata hizo fedha. Unahitaji milioni 15, unahitaji milioni 10, unajua nini cha kufanya uwanjani. Si kosa kwangu mimi.
Na pengine namna ambavyo umeiona Dodoma Jiji ikicheza hii leo, ni timu ambayo unaamini moja kwa moja imekuja kuleta ushindani kwenye ligi kuu soka Tanzania bara baada ya mchezo wao wa kwanza dhidi ya Ruvu Shooting pia kupata matokeo katika dimba hili la CCM Jamhuri.
Dodoma ni moja kati ya timu nzuri sana Nasib, na nafikiri ni moja kati ya timu ambayo imedumu na benchi lake la ufundi kwa muda mrefu sana. Mwalimu Mbwana yuko na timu, wana support kubwa. Tulikuwa tunaona kabla ya mchezo mashabiki walikuwa ni wengi wanaisupport timu yao, na mimi naiona Dodoma ni moja kati ya timu ngumu sana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Msimu huu wana malengo ya soka la Afrika, na waona wakiendelea katika motion hii, katika nguvu hii ambayo amekuwa nayo, si kitu rahisi. Mkomo wa dakika zaidi ya 40 unacheza na Simba, unaruhusu bao moja pekee. To me naiona ni timu ambayo inaweza kaja kuleta ushindani mkubwa na kuweza kutimiza malengo yao katika standard hii. Muhimu zaidi ni consistency. Ukiwa nayo consistency, tunaweza tukazungumza mengine.
Bwana Edgar Kibwana, umeshuhudia dakika 90 za Dodoma Jiji dhidi ya Simba Sports Club hapa katika dimba la CCM Jamhuri. Nini ambacho umekiona kwa Dodoma Kitu kipya ambacho wametuletea msimu huu ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu wanasema mapungufu ya timu ndogo hizi utakwenda kuyaona katika michezo hii mikubwa ya Simba ama dhidi ya Young Africans.
Kwanza wamecheza vizuri sana kipindi cha kwanza, kama sio kadi nyekundu naamini mechi ingekuwa tough zaidi. Approach yao ilikuwa nzuri sana kupunguza maeneo huru kwa maana zile spaces, kwa sababu Simba tunajua wachezaji wao unapoachia nafasi huru na wachezaji ambao wanaweza kaamua rhythm ya timu iweje, na mfano mtu kama Larry Bwalya, lakini waliweza kuwa contain Simba katika muda mwingi sana kipindi cha kwanza, na mpaka wanakwenda mapumziko walikuwa ni suluhu. Lakini kipindi cha pili ukicheza pungufu unacheza dhidi ya Simba, niliona Simba wakijaribu kufungua zaidi silinda zao kwamba hatuna cha kupoteza, tuongeze idadi ya watu katika eneo la ushambuliaji ili kusudi tuhakikishe kwamba tunaondoa ile block ama blocks za Dodoma Jiji katika namna ya kujizuia, na mwisho wa siku tuangalie mikimbio ya Medi, tuangalie mikimbio ya John Bocco, tuangalie mikimbio ya Chris Mugalu ili kusudi ile defense ya Dodoma Jiji ikaachia na ipatikane nafasi ya kuweza kupata goli. Angalia John Bocco, ilianza kwa John Bocco namna ambavyo aliweza kuwahadaa defenders wa Dodoma Jiji, alafu Chris Mugalu katika space anamwachia Meddie Kagere anafunga goli, anafanya Simba kuchukua alama tatu muhimu. Lakini kwa namna Dodoma walivyocheza wamecheza vizuri sana, na waona bado wakiendelea kubaki katika ligi kuu kama wataendelea na namna ambavyo wana approach michezo, wana discipline ya juu sana. Zaidi wakati mwingine wanasema changamoto huwa zinatokea uwanjani. Leo Anwar Jabir ndo inaweza kusema amewagharimu kwa kiasi kikubwa, lakini wanasema it's football, wajipange kwa ajili ya mechi inayokuja.
Sawa. Wachezaji watatu wanakwenda nje, Kennedy Juma, Sako, lakini pia na Tadeo Lwanga wanakwenda nje kutokana na majeraha, wameshindwa kuendelea na mchezo. Kwa maana hiyo, katika kikosi cha Simba Sports Club majeraha yanaongezeka na Simba wana michezo ya kimataifa.
Unachosema Nasibu ni kweli, na bahati mbaya sana, pole kwa wachezaji ambao wameumia. Ni kitu cha kusikitisha na wakati mwingine cha mshangao, kwa sababu wachezaji watatu kuumia ndani ya mechi moja ni jambo ambalo unaweza ukalionea huruma benchi la ufundi la klabu ya Simba, lakini ndio faida ya kusajili wachezaji wengi. Unakuwa na squad ya zaidi ya wachezaji 25 ambao katika kila nafasi una wachezaji wawili au mpaka watatu. Kwa hiyo ukiangalia alivyotoka Kennedy akaingia Enoch, aliongeza kitu katika eneo la ulinzi la Simba, sio tu katika namna ya kujilinda, lakini alikuwa ni sehemu ya kuanzisha mashambulizi. Ni pasa mzuri sana, mmoja kati ya mabeki wachache ambao wanaweza kupiga pasi katika eneo lake. Yeye Serge Pascal Wawa ni wachezaji wazuri sana kwenye kupiga pasi. Kwa hiyo aliwarahisishia viungo wa Simba akina Mzamiru pamoja na Lali kufanya transition ya kupiga pasi ndefu kutoka katika eneo la defense kwenda katika eneo la ushambuliaji. Lakini nimeona alivyoingia pia Duncan Nyoni, mmoja kati ya wachezaji ambao akiendelea kuzoea mazingira ya ligi, na mimi atakuja kuwa msaada mkubwa sana kwa upande wa Simba. Kwa ukiangalia kwenye squad yao Simba bado wana wachezaji wazuri sana, zaidi waombe hawa wapone, kwa sababu fixture bado iko tight sana kwao. Unacheza CAF Champions League, unacheza kombe la TFF, bado una ligi Januari hiyo kuna mapinduzi. Kwa hiyo unahitaji uwe na squad ambayo ina wachezaji ambao wako fit kwa ajili ya kushindana.
Kabla ya mchezo, idadi ya mashabiki wa Dodoma Jiji walikuwa ni wengi sana, na hapa tupo na mwenyeji wetu, mwandishi mwenzetu.